What's up? Ambulance.
Nyinyi ni watu wa DAPPAMAN.
Very, very amazing.
What's up? Leo ndio ile siku manze. Nimekaa hapa kwa muda wa mwaka moja na miezi 6. Si ndio? Yep. So hii inaitwa Team Safe Movers. Wao walisema hauta move kienyeji kienyeji. Jamaa akasema sisi tutakuja tukuhamishe. Now that ndio muamini hawa wase wanafanya kazi mzuri. Kwanza wacha tusome tu namba yao. Ndio wewe ukitaka kuhama, wewe mwenye unaniona wewe ukitaka kuhama, usitafute mkokoteni, usitafute punda, usitafute watu wa tuktuk, usitafute movers wengine. Soma namba.
0713622228. Ama unaweza to reach out in our website www.safemovers.com.
www.safemovers.com. Manze hawa sio wanafanya job fiti. Job yao ni mwah. TikTok Safe Movers, Instagram Safe Movers, Facebook Safe Movers. Mko na YouTube?
Yeah.
YouTube Safe Movers. Subscribe, wa follow. Huyu ananipigia sana. So nataka tuingie ndani muone venye nyumba yangu ilikuwa inafanana. Nilikuwa nimeiwacha tu nimechoka. Nataka kupima patient yao. But hata sio kupima patient, nimekuwa mchafu. But wao wanataka kuchukua watupeleke mpaka mali tunahamia, wafanye everything yenye nyinyi wenyewe mnaona. Ukikuwa na kazi wewe waite, waambie manze niliona advert ya DAPPAMAN na nimependezwa na kazi yao. So hii ni platform, mkiharibu shauri yenu, mkitengeneza shauri yenu. So nyinyi mwenye mtumie platform, si tuende tuanze kazi. Alafu kwa hii msururu Rena pia wamesema hautahama hivyo, tunakuletea ambulance pia ikue tu hapo hivyo. So ambulance kwa barabara inakuja inipatie escort, as you can see on my nini, sawa sawa. So hata mtu akijigonga kidogo msijali, tuko na kahosi kenye ni level 4 yenye itashughulika for emergency. Sawa sawa Haya, si twende.
Sawa sawa. Haya.
Haya, so wacha waende waanze kazi sasa. Manze ni mbaya, unaona gari yenye imekuja kunihamisha bonge la gari, bonge la gari.
Jamaa anaingia, arekodi.
Toa madeni pia. Halo.
Anarekodi hiyo nyumba venye inakaa.
Good morning too, how are you? Ehe.
Shika rapa. Shika rapa. Kitchen stuffs zote.
Haya, on my way, on my way. Afunge carpet. Ah, nice. Nakuja kurekodi hiyo.
So ndo hizi vitu zangu zinatolewa. Fridge, unaona hii kitu imebebwa ni fridge. Usidhani eti ni, hii ni fridge imebebwa kwa ustaarabu, kwa umakini. Naona? Acha muone hapo hivyo. Unaona? Pole pole tu, yani hawana mbio, hawana haraka, hawana speed, oh, sijui nini nini. Yep. Alafu another good news, I have another good news. Kuna furniture imesema mimi Sisi tunakuletea kitu fulani. Acha nishike simu. Hello? Come to. Sisi tunakuletea kitanda na tunakuletea nini? Kiti. Yani I'm very very happy. Sijai kuwa na furaha hivi.
Ngoja ngoja hivi.
Paul! So guys,
Unaweza baki bro hapa nje.
niingilie na hiyo phone hapo nini? Wacha tuende tuchukue ile gari. So guys, ambia nahamishwa mpaka na ambulance. Guy! Yaani ni upendo wa brand. Brand ya Renya imesema, hey, huwezi hama bila ambulance. Wacha sisi tukupatie ambulance. Guy, asante sana Renya Rosary Mission Hospital manze. You've come through. Mumesema na mumetenda. Ndo hiyo. Ndo hiyo. Mzee, umefika? Ndo huyo anaitwa Paul.
Jamani. Ulipata?
Kuja waone ni aje kofiti.
Ah, DAPPAMAN. Ah, zima nimeshuka hiyo stairs mbio sana nikikuona.
Ah, sasa mi nahama huku na we ndio unanijua mi nakaanga hapa.
Oh, unakaa hapa?
Basa nakaanga hapo but hiyo lori yote imekuja kunihamisha
Eh, nimekuona huko kwa stairs bana, nimeshindwa kujua ni aje.
pamoja na ambulance.
Ai.
Wallahi. So hii ni brand yangu, lakini wamesema sisi tunakupatia tu escort ya ambulance in case of anything. Yep.
Wapi mkubwa?
Hajakuja but atakuja. Yep.
Sasa unaelekea Waiyaki Way?
Waiyaki Way. Mbele kuzuri.
At least leo sitakuona tu kwa TV peke yake, nakuona nimekuona live.
Live live. Sawa sawa. So guys,
Live. Salimia nani Mkorini?
ndamsalimia.
Salimia yeye sana.
Na nimwambie yamne ama chamge.
Ah, mimi ni Mkamba.
Oh, so kwa Kikamba inakuanga wati ndata nesa.
Wati ndala. Eh.
Oh, sawa sawa.
Pia oga mgotee bana. Mwambie mafansi wako kwa ground pia mgotee.
Aya, sawa sawa.
Wazi wazi.
Okay. So guys, Renya Rosary Mission Hospital Emergency Ambulance, Githunguri, Ruai, Kayole. Hizo ni branches zao. So manze, ukiwa na any emergency unatafuta tu, unapiga namba ndo 0785694700. Wanafika immediately sawa sawa na wana respond. So mimi nimehama na wameniambia manze, umetufanyia kazi kwa upole, kwa uzuri, tujasumbuana. Sisi support yenye tunakupatia escort ya ambulance. Sawa sawa, wazungushie hiyo ambulance waone. So unaweza weka hata king'ora. Weka king'ora wasikie.
Weka niweke kidogo tu.
Weka. Haya, tuende sasa.
Ama nizime ama iko sawa?
Weka, weka, weka.
Iko sawa.
Mpaka tufika hapo haina shida. We tuende tu.
Mpaka hapa hivi.
Haya, hapo sasa iko sawa.
Tumefika. So hiyo ni kuhamishwa tu, hiyo ni kuonyesha mkuu anaenda. Mkuu anatoka. Asa Paul utapack tu hapo, alafu sasa utulie.
Hmm? Ah, hii si lazima. Kile kitu muhimu ni fridge.
Hiyo ni meza inarapiwa kama hey, Safe Movers. But I choose Safe Movers. Jana nawadanganya. So acha niwaambie mtu mwenye aliniconnect na Safe Movers ni Maika Mama. Alisema hapana, nitakupatia movers. Nitakupatia movers, ni wazuri sana. So ukiona mtu anakuintroduce kwa mtu mwingine, jua wanafanya kazi fiti. Ai, na ni ukweli wanafanya kazi fiti. Naona kazi yao sio wanafanya. Yaani hawana haraka. So wale wa chagua Safe Movers.
Tena nikusaidie kutupa. Oh. Nataka eh? Kata. Hivi tu. Kata, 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 kata.
Tuweke nje hapo.
Hii sasa tunaenda naye. Bye.
Bazu. So guys, ni bed yangu ndo hii. Inafungwa, si ndio? Yep. Unokata kidogo, acha nipige. Guys, as you can see, this is my screen. I want you to see how these people normally handle delicate items ama delicate assets. So you can proceed.
Wacha malizana na hapo nje alafu nimalizane na hii call alafu ndio tunini. Akishika ndakushow. Ni aje besti? Tuko hapa na mtu wako, naona kazi anafanya. Unacheka nini? So usijamu eti aongei ama ashiki simu. So guys, this is how these people wanafanya kazi yao. Hii ni bed. And for another good news, though sijanini vizuri, but Identity Home Furniture Kenya wao wamesema watanipatia bed na chairs. So wacha tuone mambo ya Mungu pole pole tu tukisonganga. So ndio hiyo, hii ndio naenda naye. Acha tu niende nianzie hapo kwanza. Mattress zangu ndio hizo. Kama kuna mtu akahapo anaweza leta pia mattress, anaweza nisaidia ka mattress, mambo ikuwe shava sawa sawa.
Roni. Sibebe moja moja.
Kata hivi.
Oh, mumepo.
Haya sasa tutoe hizo vitu.
Nataka okay, I am
Inabaki. Acha ni hizo zibebe.
Oh, sawa.
Fridge.
Yeah.
Inakaa one lady. So our happy client today, DAPPAMAN, is here. Tumekuja kumhamisha hapa. Unaona lori yetu hapo safi safi, ikitoka hapa inaingia car wash. Tunapanga vitu zake huko polepole. Cameraman wetu hapa ataonyesha vijana wangu wako kazi hapo polepole, vitu tu handle with a lot of care. Unatuamini, kitu ya muhimu tuamini, tunapiga shughuli safi. So kama kawaida, Safe Movers, your things are safe, you are also safe. Tuna hadi ambulance in case of anything, inatusaidia kazi. So kazi yetu safi, we do very tight, inaitwa tight wrapping. The fragile ones tunazitumia vizuri. Thank you. So according our prices, we are very, very, very affordable. Very affordable. Unafika bei. Kuna kubargain, tunaongea vizuri, tunakuachia kwa pesa kidogo sana. We are not too expensive, we are negotiable. Reach us in our website www.safemovers.com. Our contact number 0713 622228. 24 hours. Hata ukiitisha usiku, Movers inakuja. Ukitaka kuhama within Nairobi, tuko. Outside Nairobi, bado tuko. Outside the country, tuko. We have also stores. Ukitaka kuweka vitu zako kwa store, we also provide. Usijali, with Safe Movers, your things are safe, you are also safe.
Tuanze.
So guys, mnaona hizi ni hii ni kitanda inapelekwa. Zinapelekwa na ustaarabu venye nimewambia. Kukumbuka hiyo ni ustaarabu, zinapelekwa. Ha? Kumbe nakuwa na vitu na sijui. Ha? Nakuwa na vitu na sijui, si ndio? Kama sio vitu mi singehama hapo. Unajua hapa nilikuwa nyumbani. Hapa nilikuwa nyumbani. Singehama hapa. Aya, ndio hiyo TV stand pia ndio inaletwa. Ndio hiyo pia.
Ingia tu. Hizo viti sasa.
Agani? Si zitoke? Yeah. So utachukua nini? Hawa sio wakileta viti, utachukua hiyo kiti ndogo. Nini hiyo? Hapana.
Hiyo inafaa ipigishwe soma.
Kiti.
Yeah, na juu, na juu.
Na juu. Una nani?
Kwani okay, wewe naendelea.
Asa ushaiweka imekaa ngumu.
Sasa si
Na
Ona Taliban. Yaani simu mimi niliiba pasi.
Achiko tu hapo, pigisha soma sasa.
Hivyo tunaweza nihitaji pasi.
Wewe mtu pole pole.
Hiyo ni lugha gani?
Yaani kwa hata kitu kana mdogo mdogo. Sikia tu. Naona vile kama
Acha mdomo wewe.
unakabembeleza.
Acha mdomo. Mdomo wa nini?
Muda bro.
Motherfucker.
Hauteseki bro, unajua watu wanateseka.
Are. Eh? Unaona ile picha? Hii chupa ya maji. Tutoke nazo. Hata hii hapa itoke hii. Hizo boxes zote ziko nje. Tuweke ndani ya lori. Zibaki hizi vitu. Wewe na huyo jamaa anaitwa Amu.
Karibu ungenipea MK.
Unataka mke?
Panga na madini.
Chukua yeye, simtaki hapa.
Wacha niishi tu.
Ati ni shai?
Ah, kama muma hivi. Ambo za amu kwa hiyo.
Kuja.
Sawa sawa. Good morning, everyone. This is Reina Rosary Mission Hospital, and we have been working with DAPPAMAN for about 2 months now.
Yeah.
Asante sana Dappa for your support and for your help.
Yeah.
Na tumeona kazi iko sawa. Umefanya kazi vizuri na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo kama management tumeamua we are going to give you an ambulance. This is our ambulance to be with you kwa ile safari unapiga, kwa convoy unapiga, in case of any emergency unatohala, na pia kama unataka kuenda nayo wewe unasafiri tu na ambulance in case upate tu emergency kwa barabara pia wanakusort, si ndio? Asante sana for your support. Now we are happy. Na pia tunasema karibuni sana Reina Rosary, we have everything that you need and we are here to help you.
Nashukuru.
Kwa hivyo tumeshukuru. Kazi fiti.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Asante.
Manze, nashukuru kwa mafans kuniaminia na kunisukuma na hama.
Yes.
So hosi imesema support yenye si tunakupea ni convoy, kwa convoy tunakuongezea ambulance na ndio hii. Manze, asanteni sana nime.
Na usihame tu peke yako, tuko na sisi.
Karibuni sana. Na leo nawakaribisha tukule pia nyama.
Asante. Nyama choma.
Nyama choma.
Asante.
Sawa sawa. Si manze tuende.
Tunachoka.
Angoja malizia.
And finally, Safe Movers niliwaambia they are the best. Washatoa kila kitu kwa nyumba, na the reason why unafaa uchoose Safe Movers ni hii. Ukishatoka kwa nyumba, wana make sure wanaiwacha ikiwa safi. Umeshatoka kwa hiyo nyumba, yes, lakini wana make sure wanaiwacha ikiwa safe. Hii ndio the only reason and other reasons yenye unafaa usave Safe Movers. Safe Movers are the best, and Safe Movers we lead, others follow. Sawa sawa. Mwah. Hello. Hello. Mambo.
Hey.
Finally, Safe Movers wamemaliza shughuli yao na so tunatoka hapa. Kutoka hapa hivi, huyu ni landlady mwenye alinikaribisha hapa hivi saa 5 za usiku bila kujua alikuwa anakaribisha nani. So I think pia ataongea mawili matatu about venye tumekuwa hapa naye, kama nimekuwa mtu wa aina gani hapa hivi. Then huyu ni Paul. Paul ndio driver wa hii ambulance yenye imetujoin kwa hii tuseme convoy ya kuhama. So hosi pia ilisema manze, si pia tumewako nao kwa miezi 2, tumeona effort yako, wacha tupatie support ya nini, ya ambulance in case of anything. Mam, karibu.
Asante. Okay, habari zenu?
Kwa majina yangu naitwa Monica. Mimi ndio tulikuwa tunaishi na Jose. Alikuja kwangu nikampokea. Ni mtu mzuri, tumeishi na yeye kwa hiyo muda ameishi hapa kwangu, na ninashukuru juu amekuwa mtu mzuri. Tulikuwa tunapelekana mzuri, hajai nikosea, ananipea heshima, ananichukulia kama mama yake na mimi namchukulia kama mtoto wangu. Nashukuru kwa kuishi na yeye hiyo miaka tumeishi na yeye, na Mungu akubariki, na pahali umeenda Mungu akutendee mema. Nashukuru Mungu.
Nashukuru pia. So ni hayo tu, wacha sasa tuende tuanze life huko kwingine.
Ni kweli.
Najua maybe sitapata pengine mama kama venye tulikuwa na hapa hivi, wewe ndio unajua venye nilianza life Nairobi.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru na nakupenda.
Yeah, asante, nakupenda pia sana mama.
Okay.
Hapa ndarudi. I'll be coming.
Okay, uko karibu.
Yeah, for anyone mwenye anataka kumove, hope mmeona Safe Movers venye wanafanya kazi yao. Ukitaka kumove from one place to another, Safe Movers are the best. Usiende kwingine, Safe Movers tunaweka namba yao kwa screen manze. Utapenda, utapenda. Alafu for emergency issues, Renya Rosary Mission Hospital. Mam, wacha si tutembee na Yesu.
Okay. Okay.
Mimi hata natamani nilie, lakini kulialia pia ya sometimes nakaanga mtoto.
Au usilie. Tumetoka mbali.
Ni sawa.
Nimeshukuru Mungu ulitoka kuja kwangu hukuwa na chochote, lakini nashukuru Mungu juu amekupeleka pahali pengine.
Kweli. Mi niliingia hapa na bag.
Ni kweli.
Lakini natoka na lori.
Sasa nilikuwa nakwambia nikufungulie gate, ukaniambia hakuna kitu kingine.
Jamani.
Lakini nashukuru Mungu
Kabagi hivi na gunia.
bila kitu chochote.
Kinatoka na lori na ambulance.
Unatoka na lori kwangu.
Na ambulance.
Lakini tunashukuru Mungu.
Yep. Sawa sawa.
Okay. Enda salama na Mungu akuongeze.
Okay, wacha si tuende tutaongea. Amen pia wewe.
Sawa.
Haya.
Tena nyinyi nimeshukuru.
Sawa. So let's go guys.
Peleka huyo kijana. Peleka kijana yangu vizuri. Sawa. Okay. Haki Jose tutaonana.
Waambie niko manze namkaribisha, nitampea location.
Ni sawa.
Niko hata ameenda anyway ni sawa.
Atakam.
Hata nyinyi wote by the way nika kikuja ukuje na yeye.
Tutakam.
Niko ni, nani huyu Masha, Jonte, mkuje.
Tutakuja.
Mkuje.
Okay.
Siko mbali sana.
Okay.
Aya, si wasesi tuende sasa.
Okay, kwa herini.
Aya, sawa. Ambulance huku nyuma iko, msikae kama mzigo. Wacha kwanza arudi huku mkae kwa nini kwa gari. Paul, leta hapa. Weka hiyo kitu ilie. Weka hiyo kitu ilie. Weka ilie Paul. Weka ilie. Sasa mwingie tuende. Anlo uko? Uko ama huku? Haya, wenye wanaingia mwingie. Acha tu ilie. Mko sawa? Mko sawa?
Huyo mmoja amebaki.
Ana amekaa huko. Come tuende. Ilie tuende, ilie tuende.
Hivyo tu. Nifungue ama Ama nipunguze?
Mam, bye. Bye mam. Haya.
Nipunguze ama iko sawa?
Acha tu. Bye.
Bye. Acha ilie tu. Watajuaje Renya iko?
Eh, ni ukweli.
Lazima watambue.
Si ni hii side?
Eh. Rada? Aniaje mse, mko fiti? Ndio tunaenda.
Hapo hivyo.
Eh. Ukifika kwa lamu sasa unaitoa.
Oh,
Hawa se wako wapi?
Ako nyuma ama atangulia?
Wacha akue tu nyuma. Wacha akue nyuma. Ama juu sisi ndio tunajua mahali tunaenda.
Ah, tukate.
Ni aje?
Kwa barabara tu.
Eh, tukifika so kwa barabara then unaweza toa sasa, utatoa tu alafu sasa twende tu hiyo speed. Hello? Ni aje? Oh, tunakuja. Sawa. Hello? Poa. Aya, nitakupanga. Sahi kuna shughuli nafanya, nitakupanga. Aya, sawa. Mwambie ahut. Hello? Eh, ni aje? Eh. Hello? Poa sana. Ah, si uniambie bro. Eh. Ah. Aweka ile ya turururu. Sasa tukifika kwa barabara ndio uende sasa.
Hii
Sawa. We mzito, bye. Nimehama. Ndio naenda. Huko. Tutabonga. Haya.
Ah, nitafanya hivyo. Hello.
So ukishapita hii njia mbaya mbaya, alafu sasa tu unazima sasa tuende. Aniaje? Bye.
Oh, tukishapita hiyo.
Tukishapita hii nini njia mbaya hii tuende, sasa uzime tuende. Uno, attention, attention. Hello. Hello. Twende sasa. Twende sasa.
Hapana, anaingia gani?
Niambie bro.
Oh, ni anaingia gani? Oh, ndio yeye anakuja.
Hello. Bro, ujue kuongea kwa simu ama? Unajua mi niko hosi, niko place mbaya man. Kampuni nimework nazo zote zijawahi regulate. So, ingilia hapa, ingilia hapa, ingilia. Wacha nifike alafu si utoke nje. Wacha nifike alafu.
Fiti fiti.
Safe mover.
Hey.
Sawa. Acha ilie, acha ilie. Kujeni tu. Woza woza, alo. Hello. Eh. Poa. Aha. Na ako wapi? Ambia kuje. Niambie unasemaje? Kinu ni nani bro? Unaweza nikumbusha tuna ni Oh, eh. Aya, so ilikuwa nipewe furniture fulani. So sijui kwani yako wapi? Eh. So we ndio mwenye kampuni ama? So tulikuwa na mimi nimehama, naitwa DapperMan. Nafanya marketing. Mimi nawamarketia nyinyi mnanipatia, mnanivania.
Safe movers. Safe movers.
Let us move together.
So wacha nimalize niingize vitu kwa nyumba alafu nikupigie juu hapa ndio tumefika na ilikuwa imeenda sawa. So finally guys tumefika. Wewe ndio tunaongea na wewe? Wewe ndio ulikuwa unaongea nao jana? Caretaker. Huyu jamaa tulikuwa tunaongea na ajui anaongea na nani. So this is the guy mwenye amenipokea hapa hivi. Mimi nimefika na timu yangu. Hawa naitwa Safe Movers. So hata ukitaka kuhama by the way chukua wase. Sasa unaweza ambia sasa Paul apunguze madoido sasa. Paul sasa pia bana ametukaza na kelele. So tumekuja. Ndio hawa watu wangu, vitu zangu ndio hizo. Usijali kuhusu ambulance. Ambulance hii brand ndio imesema, manze unahama, sisi tunakupea tu escort. Yeah, so ndio hapo hivyo. Yep. So si tunaweza anza ku guys, si mkuje kwanza muangalie keja, alafu ndio. Oh, sawa basi pandeni na ni sawa sawa. Mpaka soja amekuja kuona what is going on. Ama we ni wetu hapa?
Nilikuwa nakuja kwangu hiyo nini, lakini nimesikia mmezima.
Bwana na kurudi, bwana na kurudi.
Nani amekutuma?
Ah, chale.
Chaledi. Hiyo kitu iko na license man, inalipa ushuru. Unaweza niitia tu na nini muongeleshe.
Kama polisi mwenyewe anasema afande.
Wachia tu. So chair lady sasa, chair lady surely.
Sasa cha lady mtu wa mwenye anaona shamba.
Chair lady. Kitu inalipiwa ushuru. Haya tupande man.
Niko kwa video yako na dera na mjasema nioge.
Za tu kwa video.
Tumekufuta.
Ambulance ni ya?
Ambulance imeleta mwenye anakuja kuishi hapa.
Mko na kierere sasa kwenda kuja kuishi na kuja na ambulance.
Amekuja na ambulance.
Na siendeishi Runda. Ni nani kwanza kwa wapi?
Nirekodi na mdomo 4 meters.
Amepanda hivi juu.
Ameenda juu.
Nirekodi na mdomo 4 meters.
Ona.
Bro, ushapata your favorite jirani.
So ndawapatia direction ya kuleta hizo furnitures juu hata mimi ndio nafika.
Tani.
Yep.
Unafanyaje watoto wangu wanalia?
Aya, so na kutumia location.
Rooftop.
Eh, rooftop. Hiki kiwezi tuonyesha tena. Haya. Mfano wa pili. Msiende sana. Mfike pahali mpose.
Nihurumieni.
Acha.
Nyinyi ni watu wa DAPPAMAN. Nonsense.
Very very amazing.
Shikeni nonsense. Nonsense.
Kwa sasa anapatikana. Sasa juu simu ina moto nitembee na extension.
So guys, najua nini? Safe Movers wamefikisha kuanzia chini mpaka rooftop. Hawa sasa wako na nguvu. Sasa tu kwanza udem. Ah. Huyu ni goon. Huyu anaweza chinja ng'ombe. So wase bana, mimi hata nimechoka, lakini wao bado wanavurugana na mavitu, wanasema lazima tupange, lazima tupange hii vitu. So first of all, kitu nimewapendea ni watu wanakumotivate. Our give up. Team Safe, mko on, mko on manze, mko on. So unaona venye kuko tu venye mnaona, waonyeshe huko nje, waonyeshe bedroom, kuna wenye wako bedroom pia wanang'ang'ana huko, alafu sasa waonyeshe majirani wenzangu wa dosi dosi huko. So ukimaliza hivyo kuwaonyesha, tutaonyesha sa after Safe Movers wamemaliza kupanga hii keja fiti venye inafaa. Pia fundi tumetembea na yeye. Hey, sio rahisi. Haya, sawa sawa. Finally, manze, keja imekamilika na imefanywa na kina nani? Ama hii kazi imefanywa na kina nani? Safe Movers. Bro, sis, aunt, uncle. Safe Movers wanakusafirisha kutoka Nairobi mpaka mahali unataka. Kama uko Busia na unataka kukuja Nairobi na uko na vitu zako, sisi Waluhya especially tunahamanga na vitu zetu tena tukuja Nairobi, kushatoka Nairobi, Safe Movers. Namba
0713 62 22 28 or reach us on our website www.safemovers.com.
So nataka muone kazi yenye wamefanya. Cheki venye wamenipangia sitting room yangu fiti. Na cheki screen imepangwa fiti. Come bedroom. Mimi sijafanya job yoyote. Na cheki wamenipangia kazi yangu vizuri sana. So hivi ndio wamenipangia bedroom yangu yenye mimi mwenyewe kupanga ingenishinda. Sawa sawa. So wewe chagua Safe Movers, umove na vitu zako zikiwa safe. Safe Movers will lead as others follows. Subscribe, share, like and comment. We are out. Santeni. Haya, Home Fiber. Chukulieni hapo ushukani.
Let's move together.
Umetaka picha?
By the way.